Mimi ni Dr. Chris Mauki na uko katika channel sahihi kabisa. You are at the right place katika channel ya Dr. Chris Mauki au Chris Mauki. Unaweza kuingia na kusubscribe hapo, unapata madini ya mahusiano, ndoa, familia, malezi pamoja na personal development au maendeleo yako binafsi. Ninaomba leo uniruhusu nikupe topic au mafundisho ambayo yanahusu personal development, yaani maendeleo au mafanikio yako binafsi. Nimekuwa nikizungumza mahusiano mara nyingi, na kama unatamani kufahamu topic za mahusiano pamoja na ndoa, basi unaweza kuingia na malezi, unaweza kuingia kwenye channel hii ya kwangu, na ziko nyingi sana, unajichagulia wewe mwenyewe. Mtaani wanasema kama zote, ziko kama zote. Sasa leo natamani nikusaidie kusaidia kutunisha au kuipa nguvu misuli yako ya uelewa wa mambo ya mafanikio au maendeleo binafsi. Kumbuka sizungumzi maendeleo ya taasisi au ya institution, nazungumza kuhusu maendeleo yako binafsi. Hatua tano kuelekea katika mafanikio yako binafsi. Hatua tano zitakazokusaidia kuelekea katika mafanikio yako binafsi. Hatua ngapi? Tano zitakazokusaidia kwenda kwenye mafanikio yako binafsi. Na hivi vitu vitano ni vitu ambavyo ukitaka ukavizingatia, ukavichukua na kuvifanyia kazi, vitakusaidia sana katika maisha yako ya kila siku. Jambo la kwanza, jifunze kuweka malengo. Watu wengi sana wanazungumza kuhusu malengo. Rafiki yangu Joel Nanauka ameandika kitabu na amekuwa akizungumza sana kuhusu malengo. Nimekuwa nikizungumza sana kuhusu malengo, lakini nataka nikuambie katika mpango mkakati binafsi wa kuyafikia maendeleo yako na mafanikio yako binafsi, whether wewe kama mwanafunzi, mfanyabiashara, mjasiriamali, unafanya kazi lakini unataka kuchukua mkopo ufikie kitu lengo fulani, au uko kazini unatamani kupata promotion, unataka cheo na vitu kama hivyo. Mafanikio ya aina yoyote yale katika maisha, jifunze kuweka malengo. Tabia ya malengo yanakutune na kukupa discipline ili uweze kupiga hatua kuyaelekea malengo yako. Without plan you cannot excel. Bila malengo huwezi kupiga hatua. Ni lazima uwe na mipango, na mipango hiyo uioanishe na muda, ifanane, iendane na muda, ili ukisema nataka kufanya masters, tutakuuliza lini, useme. Nataka kuoa lini, useme. Nataka kupata mtoto lini, useme. Nataka kufanya degree ya kwanza lini, useme. Nataka kufungua biashara lini, useme. Weka malengo. Jambo la pili, focus. Jitahidi sana kuwa na focus. Jitahidi sana kuweka nguvu zako, energy yako, mawazo yako katika kitu kimoja. Mara nyingi unapofanya kitu au mambo ambayo unatamani kufanya katika maisha kwenda kwenye mafanikio, huwa kunakuwa na a lot of distractions. Kunakuwa na vitu vingi ambavyo vinafanana fanana na ile ndoto yako, vinafanana fanana na malengo yako, vinafanana fanana na kile unachokitamani. Usipokuwa na focus, hutoweza kufikia lengo lako, kwa sababu utakuwa una divide attention, unapeleka attention katika mambo tofauti tofauti na unashindwa kufanikiwa. Angalia chui au mnyama au simba anavyofukuza digidigi. Katika kundi la digidigi au swala wengi au pundamilia wengi, akiondoka na mmoja aliyemkurupua, anaenda naye mpaka ahakikishe amempata, au kama ni kumshindwa atamshindwa, lakini ni yule mmoja. Hawezi kukimbiza mmoja akagundua mwingine yuko karibu akamfuata tena, ni mmoja mpaka mwisho. Na ndio maana mimi katika kufundisha ile neno focus huwa na divide katika zile herufi zake FOCUS, focus, na ninasema you fight for one cause until successful. You fight for one cause until successful. Sasa ni vizuri uweze kufocus nguvu zako, kila kitu chako kiweke katika kitu kimoja. Hatua ya tatu, jiamini. Hakikisha una self confidence, hakikisha una ujasiri, hakikisha unajiamini, hakikisha hautilii shaka lengo lako, hakikisha hautilii shaka ndoto yako, hakikisha unaiamini ndoto yako na unajiamini na wewe, unaliamini lengo lako na unajiamini na wewe, ili uweze kupiga hatua muafaka kwenda kwenye lengo lako. Unaweza kuwa una ndoto nzuri sana, una mipango mizuri sana, lakini kama huna confidence, kama huna ujasiri, ni ngumu sana kwenda mbele. Lakini jambo la nne, funga masikio. Close your ears. Kwa nini nasema close your ears au funga masikio yako? Ni kwa sababu wakati unataka kwenda kwenye ndoto yako, wako watu wengi sana tunawaita distractors, Watakushawishi tofauti. Wengine watajifanya ni marafiki zako, watasema maneno ya kukukatisha tamaa. Wengine watajifanya kuwa pamoja na wewe, watakwambia tunakujua, kwani hamjawahi kufanya vitu kama hivyo, wewe unafikiri utaweza vipi? Watakwambia kwanza hujasoma, watakwambia kwanza huwezi kuandika proposal, watakwambia kwanza huna kampuni, watakwambia kwanza wewe mjini hapa wewe ni mgeni. Watakwambia mambo mengi sana, na kuna uwezekano haya mambo yakaingia kwenye unconscious, kwenye conscious yako kwanza, alafu yakazama kwenye unconscious, ukawa unayakumbuka katika nyakati nyingi, yakaanza kukukatisha tamaa. Unafahamu ufanyeje? Funga masikio yako, chagua cha kusikiliza na nini sio cha kusikiliza. Chagua nani umsikilize na nani usimsikilize. Wale ambao wanakukatisha tamaa, chagua kutokuwasikiliza. Funga masikio yako. Na hatua ya mwisho kabisa, never give up. Never give in. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni dhambi kubwa, kwa sababu baada ya kukata tamaa unamwaibisha Mungu aliyeweka potential ndani yako, ambaye alifahamu kabisa unaweza na akasema usiogope. Wewe ukikata tamaa, maana yake umemfelisha. Hakufahamu, hakuamini kwamba wewe utafika point hiyo. Anafahamu unaweza. Ulimwengu na kila kitu kinatamani, kinafahamu kwamba you can do it, kwa sababu ndani yako kuna potential, ndani yako kuna nguvu. Kwa nini useme hauwezi? Usikate tamaa. Haijalishi umeanguka mara ngapi au unajaribu mara ngapi, hakikisha umejiweka kwenye setting ambayo kiu yako ni kufikia lengo lako, ndoto yako ni kufikia lengo lako. Kama wanavyosema ni mpaka kieleweke, hakuna kulala. Wewe jiambie kwamba hakuna kulala mpaka nifikie lengo langu. Haijalishi ni lini, haijalishi na umri gani, lakini make sure unakwenda kwenye mafanikio ambayo umeyatamani. Hizi ni hatua 5 za kukusaidia kufika katika mafanikio yako binafsi uliyowahi kuyatamani. Hakikisha unafuatilia masomo kama haya na mengine mengi katika YouTube channel hii ya Chris Mauki, na unaweza kusubscribe kupata masomo mbalimbali. Unaweza ukafurahia wewe, lakini pia mkaribishe mwingine, rafiki, ndugu, jamaa, na waambie waweze kupata madini pamoja na wewe. Chris Mauki hapa.